Ona kazawadi aka ni kama kashanga hivi lakini sio kashanga. Aka unavaa si uvai kiunoni, unavaa kwenye mkono. Aka mkono gani? Huo ndo mkono wa kulia. Waliopendeza kwa mama na mama. Kila tu hivyo nasema bi yule, bi yule, bi yule.
Asante. Asante nzuri.
Yaani nzuri, sio jambo najua kuchagua wenyewe.
Mm.
Tena noma.
Ah, bye.
Tena noma. Au nikusindikize?
Amna.
Na noma yenyewe. Ah. Akatoto aka ni miaka 30 ile. Labda lazima nifungwe miaka buku.
Hivi nikuulize kitu. Hivi haya maisha tunaishi hivi mpaka lini? Na nini hatima ya haya maisha? Hmm? Unajua mimi nishachoka. Tena nimechoka. Kama kuvumilia nimeshakuvumilia sana. Hivi hata wazazi wako waliwaza nini? Au walifikiria nini? Au walikuwa wapumbavu wa design gani yani kukuacha katika hali kama hiyo? Eh? Mbona wazazi wengine wanaacha watoto zao kwenye maisha mazuri, eh? Wanakufa wanaacha at least watoto zao wameacha kwenye sehemu nzuri. Lakini mimi nashangaa wazazi wako wewe, sijui walikuwa kipindi cha enzi zao sijui walikuwa wanafanya nini pesa zao. Au pesa zao walikuwa wanatafuta kwa ushirikina. Maana hata sielewi. Eh? Wamekuacha tu unapata shida. Eh? Midevu kila sehemu imekukomaa, lakini mtoto watu bado unahangaika. Eh? Hivi ulikuwa unawaza nini wazazi wako? Au starehe walikuwa wanaendekeza sana starehe ujanani mwao, eh? Tena ulivyokuwa mpumbavu wa akili. Eh? Wewe mwenyewe hujiwezi, bado ukajibebesha msalaba wa mzigo ule mdogo wako. Sisi kwetu kila mtoto kaandaliwa maisha yake mazuri, sehemu yake mzuri. Kwa hiyo mimi hata nikisema niondoke hata sasa hivi, usifikiri labda naenda kupata tabu au naenda kupata shida. Ni mimi tu huruma zangu naamua kukaa hapa kukustiri, maskini ya Mungu. Hivi unafikiri mimi nikiondoka hapa kwako kuna mwanamke ambaye utampata wewe? Kwa wanawake wa siku hizi, wanawake wanataka kupendeza, wanataka kula, wanataka kuvaa vizuri, wasuke vizuri, ngozi iwe nyororo. Eh? Kwa mwanamke gani utampata wewe? Eh, maskini wewe. Na kuonea mpaka huruma. Unajua muda mwingine natamani kuondoka, lakini nikikaa nikikufikiria nasikia yani roho ya huruma inaniingia. Sababu najua nikiondoka huna pa kwenda. Ukipita barabarani mkaka mzuri, una sura mzuri, muonekano mzuri, kumbe ni shida tu. No.
Mke wangu, unajua umenikumbusha mbali. Na haya yote ambayo niko napitia leo haikuwa kutaka kwangu mimi. Babangu alikuwa na hela, alikuwa na kila kitu, lakini kwa sababu ya washiriki wa marafiki wabaya leo wamesababisha tuishi kama tupo tunaishi bila kutochana chochote. Lakini angelipata washauri wazuri, angelipata wale ambao walikuwa karibu yake kumwambia kwamba maisha ni kuandaa familia, pengine hatungeliweza kuteseka. Lakini mimi najua maisha ni mzunguko. Lelo nga nakoki kozanga, mais lobi nakozwa kaka. Po nayebi bao nyonso baza na bambongo, bakota bakisi te, bango pe babanda konyokwama, babandaka boye, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kaanza ama katajirika akazaliwa kuwa mtajiri. Wote walianza katika mateso na wakafikia mafanikio. Nitakuomba kitu mke wangu, wewe umeshakubali kunivumilia na uzidi kunivumilia. Ya muhimu mimi nitapambana tu kama mwanaume, imradi nitunze mwanangu pamoja na wewe na familia yangu.
Ni alikabwana. Au maisha unasema kila siku maisha yatabadilika. Kila siku maisha yatabadilika. Eh? Haizija ipungui ziki, kila siku ndio inaongezeka ndani ya nyumba. Eh?
Hivi bila kutafuta kazi, bila kuchakalika mwanaume, hayo mafanikio nafikiri yanakuja tu. Umekaa kama hivi kwenye mkeka umenyosha miguu, maisha yanakuja tu bila kupambana. Maskini, namuonea huruma sana mtoto wangu kwa kweli. Laiti ningejua nisingekubali hata kuibeba hiyo mimba, kwa sababu nakuja kumpa shida tu binti yangu. Mwisho wa siku naye ataangukia kama ulivyoangukia wewe. Hapo unaongea hivyo, unaongea maneno mazuri ya busara kwa sababu hujajaliwa pesa wewe. Ukijaliwa pesa wewe akili zako zitakuwa kama baba yako. Ila akijaribika kitu, kwa sababu kwetu uwezo tunao na pesa ipo, na imani mwanangu ataishi maisha mazuri. Na kuonea huruma na huyo mjinga mwenzio dada yako.
Mwasi na ngai yoka nayebisa yo. Nga naza na témoignage oyo epesaka nga toujours kondima. Tozalaki na voisin na biso, lelo aza patron Alfred. Azalaki konyokwama makasi. Soki omoni vie na ye mpenza okanisa te. Kasi lelo aza na nkombo monene na mboka Bunia. Aza na bandako, aza na bamituka, aza patron monene na kati ya mboka wana. Mpe nandimi ntango nyonso soki nga namoni ka boye, kondima na ngai eyebisa nga koloba ndenge Alfred aza patron, aza na bambongo ebele, asungaka, ayebi kosunga bato. Inanipatia imani kwamba siku moja mimi nitafanikiwa.
Achana na hizo story. Acha kunipigia story zako ambazo sizielewi. Nisikilize nikwambie, mimi nimeshachoka haya maisha. Leo ndo siku ya kwanza na ya mwisho. Unapotoka hapa kwenda kutafuta, ukarudi wewe kama wewe. Yaani leo ndo utakuwa usiku wangu wa mwisho kulala na wewe ndani kwako. Lazima niondoke. Nimechoka.
Sasa Mamilo, mimi hata sikuelewi. Unajua tangia umefika hapa nini wewe unalia tu, unalia au wifi yako amekupiga tena?
Hapana Brown.
Nini sasa au makoti amekulalisha tena njaa?
Brown, mimi ni mjamzito.
Yaani mjamzito vipi yani? Yaani ni mjamzito yani unamaanisha una mimba au? Maana sasa hiyo ni ologojo kwa sababu kimazingira ukiangalia mimi sina chochote. Afu kizingatia yenyewe ni mwanafunzi. Kama ni mwanafunzi afu unabeba mimba, ina maana tayari unaniweka mimi kwenye matatizo na kwenye hatari. Mimi niende jela sasa. Ina maana wewe zumuni lako mimi sikwenda jela.
Kwa unataka uniambie nini? Na mimi kakaangu namwambia nini?
So sasa ni kweli huwezi kwenda nyumbani. Ila gundua kujua wewe ni mwanafunzi ujue. Wewe ni mwanafunzi. Na kama ni mwanafunzi hata bodi yenu ya shule sijui ya nini sijui kina nani Makonda. Wakija wakigundua kwamba mimi hapa nini eti nimempa wewe mwanafunzi mimba. Unadhani mimi hapa nitaachwa? Siachwe miaka 30. Miaka 30 jela. Hapa yenyewe sijafanikiwa na nina miaka mingi kiasi hichi, nikitoka jela huko nitakuwaje?
Unamaanisha nini?
Yaani sio namaanisha nini? Hapa amuzi ni moja tu, hamna namna.
Maamuzi gani hayo?
Tutoe hiyo mimba.
Baba na mwana, naona mpo wenyewe na enjoy.
Hivi mke wangu, unaweza kaamua kweli kutoka tokea asubuhi umwache mtoto mwenyewe pasipo hata na kuniambia chochote? Na unajua wewe ni mwanamke wa mtu, kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo? Inabidi kujua kama wewe ni mwanamke wangu na mimi ni mume wako.
Tena umekuja umevaa vizuri, umetengeneza nywele zako, hela umetoa wapi?
Nikuage ili iweje? Nikuage nigundue nini? Nikuage utanipa nini? Shukuru nimerudi nikiwa mzima. Sina tatizo lolote. Alafu Nelka, koma kuniita mi mkeo. Mi mkeo anashindwa hata kunihudumia. Ni mke gani huyu?
Ina maana umeshanichoka. Na ndio maana umechukua maamuzi ya kutoka nyumbani. Na ndio maana umechukua maamuzi ya kutoka kamwacha mtoto mwenyewe. Sasa ulifikiria ataishi namna gani?
Namuonea huruma na ndio maana mama yake nimetoka kwenda kumtafutia chakula. Nilikuambia Nelka, tafuta pesa,
Brown, mimi sitoi mimba. Sitaki kutoa mimba yangu Brown. Nataka tuishi wote. Fanya chochote mimi na wewe tuishi wote. Mimi sitaki kurudi nyumbani.
Kiru tuishi wote tena. Hautaki vipi sasa? Hivi unadhani mimi nitafanya nini sasa juu ya hili? Wewe ni mwanafunzi, kitegemea wewe ni mwanafunzi, mimi mwenyewe sielewi, sina chochote. Sina mbele, sina nyuma, ni sina mbwa.
Brown, mimi sitoi mimba yangu. Sitoi. Yaani mimi sitoi mimba. Na mimi Brown siondoki kwenda nyumbani. Tutabanana hapa hapa. Mimi siondoki.
Sasa uondoke kwenda nyumbani, mimi hapa mimi nitakusaidieje? Kwa sababu kimazingira unanijua, mimi mwenyewe sieleweki. Pango pakavu tia mchuzi. Wewe unataka tule nini? Nitakulisha nini? Nitakulisha mchanga? Au nitakuwa nakata kiungo changu mdogo mdogo na kulisha? Hapa kuna hivi vitu viwili tu. Alafu hiyo yenyewe unatakiwa wewe mwenyewe ndio uchague. Cha kwanza kabisa hicho, kutoa mimba. Kama hutaki tutoe mimba, basi tuachane. Yaani mimi na wewe ni basi yani.
Mimi mimba sitoi na nabaki na wewe. Usiendi kokote, ndo nishafika. Wala siondoki.
Ndio ushafika wewe una tamaa. Wewe unayetamani mimba unataka na mimi unanitaka. Nisikilize sasa.
Mimi.
Nisikilize, usiniguse. Nenda kwa huyo Makoti akulee.
uhudumie familia yako. Ukishindwa kaa nyumbani ile ya mtoto mimi nikakutafutie. Kwa majukumu yako unashindwa kuyatimiza, ndio maana mimi nimetoka kwenda kuwatafutia.
Hata kama mimi sifanyi chochote, lakini inabidi kujua mimi ni mwanaume. Ndio maana umechukua maamuzi ya kutoka nyumbani pasipo na kuniambia chochote, pasipo na kuniaga. Umeenda, nimeona umependeza, umevaa vizuri, umesuka nywele. Ya, si umepata? Umekubali kuacha mwanangu.
Nyamaza! Baba wa ovyo wewe. Una shukrani wewe. Mimi napambana nikusaidie majukumu.
No! Feti, mimi ni mwanaume na ni lazima nitakwambia wakati umefanya kosa. Hauwezi ukashindana na mimi hata kama sina chochote. Mimi nina neno ya kusema kwako, na mimi ndo mume wako, sio wewe kunikotoa sivyo unataka. Okay, tuachane na yale. Queen yuko wapi?
Habari za Queen mimi nahusika vipi hapa? Toka lini mimi nikatembea na Queen? Tena habari za Queen mimi sitaki nizisikie kabisa.
Feti, usiniambie hivyo. Mimi na wewe, anayepanda mwenzie ni nani?
Hauwezi.
Kaka, mbona unalia? Kuna nini?
Umetoka wapi?
Hapo kwa rafiki yangu kaka, hapo mbele.
Unaweza ukatoka nyumbani pasipo na kuaga. Kwa nini?
Nisamee kaka, ukuwepo.
Sitaki fujo zako hiyo ambayo umetamani kuzianza. Sawa? Pita ndani. Mke wangu, mbona umefunga mizigo, umechukua mtoto, unaondoka unaenda wapi?
Usichokijua wewe ni nini? Eh? Naondoka kwenda kufanya maisha yangu.
Hapana. Hauwezi ukaondoka hivi. Na umembeba mtoto. Mke wangu, kama kuna shida naomba tuongee.
Kumbe shida ni mtoto eh? Huyu hapa. Nilikuwa naomba dua nikutane na wewe sehemu yoyote ile, nikuachie wewe mzigo wako. Ulivyonitongoza nilikuwa peke yangu, sikuwa na mtoto. Acha niende nikafanye maisha yangu.
Mke wangu, sikiliza. Msikilize hata mwanao huruma. Hapa tupo nje. Kama kuna shida tuingie nyumbani basi tukaongee tukayatatue. Kwa nini kunifanyia hivyo? Wewe unafikiria kabisa. Nakuomba. Nakuomba, nakuomba.
Jamani! Na nikamwambia tunaanza kutana mikosi sasa hivi jamani, safari yangu sio ya heri. Eh? Kwa nini unachoning'ang'ania hivyo? Tumezaliwa tumbo moja eh? Tumetoka mfuko mmoja. Ulivyonitongoza nilikuwa peke yangu. Sina mtoto wala nini. Nilikuwa naitwa Feti Kimwanya, nasoma Mashela.
Mke wangu please. Usinifanyie hivyo.
Eh? Kama ni mtoto si huyo? Eh? Kumbukumbu yangu mimi ni hiyo. Baki nawe mtoto ukimwona wewe ndio umeniona mimi. Acha nikatafute jamani.
Usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda. Nilitegemea mimi naweza nikaishi kama wengine. Lakini leo nimekuwa mtu wa kudharauliwa. Nimekuwa mtu wa kutukaniwa. Baba, nakuomba. Nakuomba babangu. Nimechoka maisha ya kudharauliwa. Nimechoka maisha ya kutukaniwa. Leo nimejutia maisha yangu. Nimejutia maisha yangu baba. Kwa nini kuniachilia baba? Ungelijua kama mimi nitabaki duniani nikiteseka. Ni afadhali mimi ningekufa. Ni afadhali ningekufa baba. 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 Mimi mwanao nimelea baba. Angalia mdogo wangu baba, ni shida. Yaani kusoma imekuwa shida. Angalia mjukuu wako baba. Nakuomba baba. Nimedharauliwa. Nimetukaniwa baba. Baba. Kwa nini umenyamaza kimya? Nimekuomba babangu. Naomba unisaidie.
Nelka, sio wakati wa kulia sasa. Inabidi upambanie ndoto zako. Wewe ni mwanaume na sio kuachana na mkeo ndio chanzo cha kulia hivyo. Fanya kazi, acha kulia.
Nimekuulizia, nimeambiwa umekuja kusafisha kaburi. Mbona unalia sasa? Unalia nini?
Hapana, nilikuwa niko natengeneza tengeneza, so kuna mambo nilifikiria tu, ghafla kuna kidudu kimeingia kichwani mwangu hapo.
Basi
Sio ni mwanzo, sio ni mwisho, dunia kwangu ni balaa, riziki kwangu marejesho, Mola niepushe na tamaa. Niombe jua inyeshe mvua, kwangu sio sawa. Matatizo ya dunia imenifanya kichaa. Kuna mamilionea na mabilionea duniani, na mimi pia wamenionea mtaani. Kweli Mungu upo, nguvu zako zipo, kwenye kitabu wangu Nelka yupo, ama mimi sipo. Yeah, yeah, yeah. Nakazaga tu. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anakuona.
Maisha yangu tambarara deki, eti sina pesa nitaki, usawa wako lenga kwa manati, nikipata nikikosa sawa. Mungu Baba, ipotee japo msaada, mdogo wangu anaumwa, nakosa pesa ya dawa. Majirani wametuchoka, ukamutani twazalili. Maisha yangu tambarara deki, eti sina pesa nitaki, usawa wako lenga kwa manati, nikipata nikikosa sawa. Mungu Baba, ipotee japo msaada, mdogo wangu anaumwa, nakosa pesa ya dawa. Majirani wametuchoka.
Mdogo wangu Suluhu, mimi na imani utapona na nitapambana, wala usiwe na hofu.
hapana kaka, unaniuma sana. Sidhani kama nitakuwa na nafasi ya kuishi tena.
Queen, hata mimi nakupenda na usiseme hivyo. Mimi najua utapona, najua utapona. Acha kwanza nikimbie kwa rafiki yangu nione kama anaweza kanipatia chochote ili nikununulie dawa. Sawa, utapona.
Na mimi nitakuwa na wewe wakati wote kaka. Nakupenda sana kaka.
Queen, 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 usiniache hivi, usiniache. Si wawili, naona tegemeo lako. Sasa ukiniacha nitakuwa mgeni wa nani? Queen, Queen, Queen. Sawa mama, nadhani itakuwa vizuri. Usiwe na shaka. Nimetembea lakini sijafanyikiwa, lakini naamini utaishi.
Hapana kaka, ushachelewa.
Hapana, usiongee hivyo mdogo wangu. Kumbuka tumebaki sisi wawili.
Nilikwambia kaka, Ushachelewa kakaangu. Siwezi tena kuishi kaka.
Hapana.
Maisha yangu tambarara deki, eti sina pesa nitaki, usawa wako lenga kwa manati, nikipata nikikosa sawa. Mungu Baba, ipate japo msaada, mdogo wangu anaumwa, nakosa pesa ya dawa, majirani wametu.
Mama, basi mimi naomba nikuache. Nimeshakuachia mzigo, naomba kurudi nyumbani.
Samahani mwanangu, naomba tuongee kidogo.
Bila samani mama.
Eti kijana wangu umeoa?
Saa hizi sina mwanamke mama. Ila nilikuwa na mwanamke lakini tumeshaachana kitambo.
Nini kilitokea mpaka mkaachana jamani?
Fecho, usiniambie hivyo. Mimi na wewe, anayepanda mwenzie ni nani?
Hauwezi.
Kama kuna shida tuingie nyumbani basi tukaongee tukayatatue. Kwa nini kunifanyia hivyo? Wewe unafikiria kabisa. Nakuomba, nakuomba, nakuomba.
Jamani. Na kama tunaanza kutana mikosi sasa hivi jamani, safari yangu sio ya heri. Eh? Kwa nini unachoning'ang'ania hivyo? Tumezaliwa tumbo moja eh? Tumetoka mfuko mmoja. Ulivyonitongoza nilikuwa peke yangu. Sina mtoto wala nini. Nilikuwa naitwa Feti Kimwanya, nasoma Mashela.
Mke wangu please. Usinifanyie hivyo.
Eh? Kama ni mtoto si huyo? Eh? Kumbukumbu yangu mimi ni hiyo. Baki nawe mtoto ukimwona wewe ndio umeniona mimi. Acha nikatafute jamani.
Usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda.
Ndio hivyo mama.
Pole mwanangu. Pole, usijali, nyamaza, usilie, wewe ni mtoto wa kiume. Yataisha nayo yote yatapita tu. Sawa kijanangu.
Ndio.
Naomba nikuulize kitu kingine. Hivi leo hii Mungu akifungua milango ya baraka pap, neema hiyo imekuja. Unatamani kufanya nini au kuwa nani?
Mimi kweli nikifanikiwa leo kupata hela, kitu ya kwanza nitajenga nyumba ya kutunza watoto mayatima, wale ambao wana baba na mama, na kusaidia wale ambao hawajiwezi, na ingine kwa ajili ya kunisaidia mimi na familia.
Safi sana mwanangu, uko vizuri. Ah, una moyo wa kusaidia kweli kijana wangu. Wangepatikana binadamu 10 kama wewe hapa duniani, pasingekuwa na shida kabisa.
Hivi mama, sinawe ni binadamu.
Ni kweli sijali, achana nayo mwanangu. Na nikwambie kitu, hiki naongea kutoka ndani ya moyo wangu kama mzazi. Naomba unisikilize kwa makini na ukizingatie. Na napokuwa naongea amini tu, kwa sababu naongea ni mzazi. Sawa? Kutoka leo, ndani ya wiki mbili hizi zinazokuja, Mungu atakushushia mwanamke. Mwanamke huyo atakuwa ni baraka kwako. Kila kitu kitafungua kupitia huyo mwanamke. Umenielewa mwanangu? Chanzo cha mafanikio yako yote kitakuwa ni huyo mwanamke. Umenielewa? Mimi nimeongea kama mzazi na baraka hizi nimeziachilia mikononi mwako. Naomba uzipokee mwanangu na uamini katika hayo niliyoongea mimi.
Asante mama. Nashukuru kwa maneno yako ya kunifariji. Nashukuru sana mama.
Umenileta hapa kwa nini?
Nelka, sijakuleta hapa kwa ubaya. Nilikwambia kuwa nitakusaidia. Umeona hii nyumba? Eneo lote hili ni la kwako wewe.
La kwangu.
Funguo hiyo.
Sio ni mwanzo, sio ni mwisho, dunia kwangu ni balaa.
Ukiwa na shida yoyote nitafute kwenye simu.
Riziki kwangu marejesho, wala niepushe na tamaa. Niombe jua inyeshe mvua, kwangu sio sawa. Matatizo ya dunia imenifanya kichaa. Kuna mamilionea na mabilionea duniani, na mimi pia wamenionea mtaani. Kweli Mungu upo, nguvu zako zipo, kwenye kitabu wangu Nelka yupo, ama mimi sipo. Yeah, yeah, yeah. Nakazaga tu. Usikate tamaa, usikate